Ebana, moja kati ya story ambayo kwa sasa hivi ina trendi sana kwenye mitandao ya kijamii ni story ambayo inamuhusu bidada Tanasha Donna Oketch. All the way kutoka 254. Ni kwa nini tumemzungumzia mdada Tanasha Donna Oketch? Ni kwa sababu ni moja kati ya bidada ambaye kwa sasa hivi anakimbiza kinoma noma sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na ana make headline sana kutokana na hits nyingi ambazo yeye ametudondoshea kutuonyesha miondoko ambayo anakuja nayo katika song lake lipi ambalo ameliandaa sasa hivi mjini. Tunajua kabisa kwamba wasanii wengi sana wanajiandaa sasa hivi kufanya vitu vingi vya kitofauti kulingana na lockdown ambayo ilionekana, kulingana na vitu vingi sana ambavyo vili happen kipindi cha nyuma. Kwa hiyo wengi wanajitahidi kuhakikisha kabisa ya kwamba wanaendelea sasa kusimamisha mziki na sanaa na kazi pia vile vile ziendelee. Of course Tanasha Donna Oketch ametamba sana na Sawa na mpaka sasa hivi still anatamba nayo, na ilimfanya pia akamake popular sana kwenye YouTube, ila kwa upande wa Kenya sana ndiko ambako alizidi kutikisa, alizidi kusumbua. Ameweza kushare na sisi moja kati ya picha ikionekana kabisa ya kwamba anafanya something ambayo itakuwa ni moja kati ya songo ambalo litakuwa lina hits kinoma noma. Alitupostia picha fulani viko na mchizi mmoja wakionekana kabisa kwamba wako studio, so ni more than the hit song kwa sababu yeye mwenyewe amezungumzia na watu kabisa wamesema hawafahamu kwa sababu yeye ametuliza. Je, tunafahamu what is happening, what is next? Of course watu wamedondoka na wakajibu kabisa kwamba hawafahamu, but still tunazidi kuzungumza na kuona kabisa kwamba hichi kitu ambacho Tanasha Donna Oketch ameplani kukifanya, amepanga kufanya mambo mengi sana ya kitofauti, amepanga kufanya vitu vingi ambavyo mimi na wewe hatujavijua, lakini tutazidi kuvijua kwa sababu anazidi kutudondoshea kazi mpya na tumeona utofauti wa vitu vingi ambavyo yeye Tanasha Donna Oketch anavifanya. Ukiachilia mbali historia ambayo nimekudondoshea ya hit song ambayo anaenda kurelease very soon, very soon, na tumeona moto wake jinsi ambavyo litakuwa ni moja kati ya hit song la kibabe kinomanoma, na tumeona sio mara ya kwanza Tanasha Donna Oketch kupenda kurekodi akiwa na sharing baadhi ya instrumental, unaona tulishaona zaidi akiwa anatumia pia instrument tofauti tofauti za music, tulishaona ngoma juu ya ngoma pia huwa anafanya sana na anafanya vitu vingi vya kitofauti, vitu vingi sana huwa vinahusika kule, beats pia ambazo huwa anatumia zimeenda shule, vitu vingi vya kitofauti huwa anafanya na anajichanganya sana. Ni moja kati ya bidada ambaye alionekana kweli katika wadada ambao wapo kwenye tasnia ya muziki, mdada ambaye anajichanganya na anajua kufanya vitu vingi ambavyo vinamletea utofauti na watu kuamini kabisa kwamba anafanya vitu vingi vya zaidi na vya ziada pia kulingana na vile ambavyo yeye anaamini, vitu ambavyo anaamini kabisa kwamba hiki nikishare nikikiingiza kwenye hichi ambacho nakifanya nazidi kufanya vitu vya kitofauti. Of course ametuonyesha, ameshare na sisi jinsi ambavyo hiyo ngoma itakuwa ina ladha tofauti tofauti ndani. Alishare nasi pia kwenye Insta story akatuonyesha jamaa nini yuko na guitar pale nini anaendelea kufanya yake. Of course shoutouts nyingi sana kwake yeye hapo na kwa jamaa ambaye alikuwa naye pia anazidi kuonyesha kabisa kwamba anataka Tanasha Donna Oketch afanye vitu vingi sana vya kitofauti. Anatuonyesha tu, hataki kuzungumza sana. Alafu akasema kabisa kama unataka kuwa mshindi na kama unataka kufikia malengo, kama unataka kusuccess, siku zote watu ambao wanataka kufanikiwa huwa bana hawakei, yani hawajali sana, hawafuatilii vitu ambavyo watu wengine wanafanya. Wanakesha kabisa kwamba wanafanya zaidi yao, alafu pia vile vile wana move on, sio kubaki kuwafuatilia na kukaa kama unawagandagana vile hivi. Ndivyo ambavyo alizungumza kwamba hiyo haijakaa fresh. Kama unataka kusuccess, mind your own business. Ndivyo ambavyo alimaanisha alisi nzima ya yale maneno ambayo alituandikia katika akaunti yake ya IG, alivyotupostia picha pale, akaandika kabisa kwamba success people always huwa bana wana mind their own business, huwa hawafuatilii fuatilii wala hawamind vitu vingine ambavyo watu wengine wanafanya. Ndiyo tafsiri nzima ya Tanasha Donna Oketch kwamba yeye ana move on, hajali lolote, hajali ambacho kinatokea, hajali ambacho wengine wamefanya. Na watu wakasema hii tafsiri ya Tanasha maana yake ni nini? Ni kwamba ame move on, hajali chochote ambacho kina happen ama imekuwaje? Lakini pia alikuwa story ile kipindi ya Happy Father's Day ile juzi tu hapo Jumapili, alikuwa story Tanasha si kitoto, alikuwa story sana kwa sababu hakuweza kumuishi Diamond Platnumz Happy Father's Day na wakati ni baba wa mtoto wake, wala hakuonyesha shobo yoyote, yani mpaka imepita up to today hajaonyesha ishara yoyote. Sasa alivyodondoka pia na caption, kuna baadhi ya watu wengine walitafsiri kivyao kwamba yani yeye Tanasha Donna Oketch ana move on na maisha, alafu anajali sana maisha yake, hajali tena kuhusiana na chochote wala mind tena kitu ambacho wengine wanafanya, ili afanikiwe na aweze kumfanikisha pia Naseeb Junior, kwa sababu alisema atafanya chochote kwa ajili yake, yani chochote Hata kama it take yeye hapo kufa, atafanya tu, atakubali kufa, ila Naseeb Junior apate malezi mazuri na apate pia kile ambacho alikuwa anakihitaji. Ndivyo ambavyo alimaanisha, ndivyo ambavyo alizungumza mdada Tanasha Donna Oketch. Speaking out hiyo hapo pia vile vile tumeona ameshare na sisi vitu vingi sana katika Insta story yake. Tumeona ameshare na sisi akiwa na mtoto wake Naseeb Junior, jinsi ambavyo Naseeb Junior ameweza kustand up nini, yani ile tu step ya mtoto ukuaji. Unajua mtoto anaweza akatambaa akaanza kusimama na vitu. Tumeona Naseeb Junior ameanza sasa na yeye kusimama na vitu, ikiwa ni stage nzuri sana mtoto kuvuka kutambaa mpaka kusimama long, ni kwamba anaelekea kutembea sasa, unaona eh. Kwa hiyo tumefurahi pia na sisi ambao tunapenda kuona malezi mazuri kwa mtoto. Ameshare na sisi pia, akashare na sisi jinsi ambavyo anaenjoy na Naseeb Junior wake, tumeona, tumefurahi. Hiyo yote ikileta tafsiri kabisa ya kwamba Tanasha Donna Oketch ni mdada ambaye huwa akizungumza amezungumza. Unajua kuna tofauti ya mdada ambaye akizungumza amezungumza tu kwa sababu ameropoka, amezungumza, ame say out, lakini atendei matendo kile ambacho amekizungumza. Lakini Tanasha Donna Oketch ni bidada ambaye ana utofauti kwenye uzungumzaji. One day alisema kabisa ya kwamba pale ambapo unatumia hekima kwenye kila kitu unachokifanya basi utafanikiwa. Unaweza ukawa una maarifa lakini ukawa utumii hekima kwenye yale maarifa ambayo unayo. So alizungumza vitu vingi sana ambavyo vinaleta tafsiri sasa kwake yeye kwamba Tanasha Donna Oketch ana maarifa, lakini pia katika yale maarifa na ujuzi ambao anao anatumia pia hekima kufanya vitu vingi sana vya kitofauti, na tumeona vitu vingi ambavyo Tanasha Donna Oketch anavifanya vina utofauti wake, na pia yuko unique kwa vitu vingi sana ambavyo yeye amejikita kuvifanya. Of course watu wengi pia wanatoa shout out kusema kabisa ya kwamba watu walitegemea maybe Tanasha Donna Oketch atakapoachana na Diamond Platnumz atashindwa kuendelea kwenye mziki, yani kimziki atashuka, lakini watu wengi wanampongeza kwamba kuweza tu kuwa na mahusiano na Diamond Platnumz akafanikiwa kufanya naye kolabo kama msanii wa kwanza kabisa wa kike ambaye anachipukia akafanya kolabo na msanii star mkubwa sana kutoka East Africa, basi kile kitu kitamfanya Tanasha Donna Oketch leo, kesho na kesho kutwa brand yake izidi kukua na watu kuendelea kumfuatilia kwa sababu wanataka wajue na wameshamjua tayari. Kwa hiyo Diamond Platnumz pia shoutouts nyingi sana zinaweza zikasema zinatupiwa kwa mafans wa Tanasha kwa upande wa Diamond kwamba alimsaidia Tanasha kuwa na pushback kubwa, watu kumfahamu, kumake headline, na pia vile vile ameendelea kumove on kwa sababu amejifunza vingi vingi na zaidi anazidi kujifunza, akihakikisha kabisa kwamba mengi ambayo ameyapata kutoka side B itamsaidia sana yeye ambaye amebaki side A mwenyewe kama yeye, akiamini kabisa kwamba industry ya music ni kweli na changamoto nyingi, lakini alisema one day kwamba usikubali mtu yote akazima ndoto zako, tembelea ndoto zako, amini kile ambacho unakifanya. Ndicho hichi ambacho Tanasha Donna Oketch anakifanya. Tulitegemea kiachana Diamond Platnumz imeisha hapo kimziki, hataanguka, hatafanikiwa according to watu wengi walivyokuwa na taswira zao. Lakini sisi tumeona utofauti kwamba Tanasha Donna Oketch ameachana na Diamond Platnumz, life goes on, anafanya vitu vingi vya kitofauti, mziki bado anaumenya na anazidi kuumenya na unamenyeka, unakuwa mzuri sana, unakaa muundo ambao sisi tunataka. Anaendelea kumake popular baadhi ya platform mbalimbali, kwenye apps mbalimbali, anafanya vitu vingi vya kitofauti. Media tu alizozifanya tuliona shoutouts anazopewa mpaka kule Ufaransa watu wanamfurahia. Baadhi ya nchi nyingine nyingi tu tuliona tu jinsi ambavyo wanamfurahia, and up to now still bado ana make headline na anazidi kumake popular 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 kila ambapo nyimbo yake inafika watu wanaenjoy, wanaifurahia. Of course ni moja kati ya story ambayo mimi nimekusogezea kuhusiana na hit song ambalo tumeahidiwa na Tanasha Donna Oketch, bidada kutoka 254. Mwenyewe anasema ana nation yake kama tunavyojua Tanasha Donna na gang yake, kwa hiyo anatengeneza nation, ndicho kitu ambacho kinafuata. Tunazungumza na Lioness ambaye ana Lili Lion wake, ndivyo ambavyo anamuita mtoto Naseeb Junior. Hatujui ni kwa nini, lakini ndivyo ambavyo amechagua kumuita sasa hivi. Kwa hiyo tuamini kabisa ya kwamba huyu Simba jike ambaye ana simba dume wake mdogo, basi anaenda kufanya vitu vingi vya kitofauti. Tusubiri the hit song kutoka kwa Tanasha Donna Oketch akiwa anaendelea kutuonyesha kabisa ya kwamba hivi vitu ambavyo sasa hivi anatuandalia, kitu ambacho kiko jikoni anatupikia, kitakuwa maybe the hit kuliko ambacho ex wake naye anakifanya baba mtoto wake, maana naye aliweza kutuonyesha kabisa ya kwamba yuko mbioni kuachia the hit song atina mwanadada.
Zuchu. Hivyo tunasubiri tuone, je, ata make it, will it happen? Itakuwa kama vile ambavyo sisi tunatarajia, vile ambavyo tumeweza kuassume na kuhisi hiki kikikaa muundo huu, basi kinaenda kuwa vile ambavyo sisi tunataka ikae, vile ambavyo sisi tunaona kabisa ya kwamba hit song ya Tanasha Donna Oketch inaenda kuwa zaidi ya vile ambavyo watu wengi wamekuwa wakifikiria, na ile taswira ambayo yeye huwa anazungumza siku zote kabisa ya kwamba kama unataka kufanya kitu kizuri basi unakuwa kimya, hakikisha tu kwamba matendo ndio yanazungumza. Hashtag sawa, hashtag bidada kutoka 254, hashtag Tanasha Donna Oketch, hashtag pia Lioness ambaye ana Lily Lion wake. Mimi namzungumzia bidada mmoja hivi ambaye anasifika sana kwa upole, anasifika kwa kutumia hekima, anasifika kwa kuwa na msimamo wake hapa tauni, tofauti na wanawake wote ambao Diamond Platnumz ameweza kuzaa nao. Mimi ni Ania na entertainer wako. Subscribe channel yetu ya YouTube, turn on notification, kisha nao pia ni siku, lakini comment yako sasa ita make siku yako kuwa nzuri zaidi. Bye bye.